Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la kuweza kutoa uchawi kwa biashara iliyofungwa isiuzike kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukitumia miti iliyotuzunguka, ilo tatizo litakuwa ni lenye kwisha. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Miti yenyewe ni ipi? Tunatakiwa tupate unga wa kivumbasi au kivumbasi chenyewe, tupate altiti, tupate chumvi ya mawe, tupate unga wa kitunguu swaumu, tupate na ndimu au limao tukikosa ndimu. Tutavichanganya vitu vyote hivyo vya kutosha, viwe ni vya kutosha. Tuweke kwenye maji yasiyopungua lita 20. Tukishapata maji yasiyopungua lita 20, basi utachukua maji hayo utaenda kurashia au kupigia deki sehemu iliyofungwa ambayo biashara yake haitoki. Hata kama ni nyumba inakosa wapangaji, hata kama ni nyumba inakosa mteja wa kuinunua, unaweza ukalifanya hili zoezi. Kama ni nyumba inauzwa, inabidi yote ipigwe deki. Ikishapigwa deki, utaenda kurashia hayo maji ya hizo dawa zako tano. Utarashia au utapigia deki, pia utazungushia mpaka ilipoishia mipaka ya hicho kiwanja cha hiyo nyumba inayouzwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utakuwa umetoa uchawi, umetoa majini. Sasa baada ya kufanya hilo zoezi, sasa unataka kwenda kuvuta ile biashara iweze kuonekana, watu waje kuinunua. Utachukua tena unga wa magadi, utachukua magadi vijiko 3 au vijiko 7, inategemea na eneo lako lina ukubwa gani. Ili zoezi unaweza ukalifanya hata kama ni gari au pikipiki, baskeli, kitu chochote kile kinachouzwa. Kwa ili zoezi unaweza ukafanya. Basi baada ya kuloweka hiyo dawa ya magadi kwenye maji, pia utakuwa unamwaga mwaga, unamwagia hata kama ni juu ya bati, juu ya bati, ukutani, chini na ilipoishia mipaka. Na kama ni gari pia utafanya hivyo hivyo. Utaanza kuoshea kivumbasi, altiti, chumvi ya mawe, ndimu pamoja na kitunguu saumu. Alafu utakuja kumalizia magadi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hiyo biashara ilikuwa inakosa mteja, ni lazima wateja waje. Na kama ni nyumba ilikuwa inakosa wapangaji, wapangaji ni lazima waje. Na kama kulikuwa na uchawi au jini, huyo jini atakuwa ni mwenye kukimbia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.